Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kipaza kiko sehemu salama chini ya Derek David Kahimba, unaweza kuniita Caicedo wa Bongo. Na ripoti kutokea hapa katika mitaa ya stesheni Kaburi Moja, nimekuja kufanya mazungumzo na mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Mimi mbele yangu niko na William wa Simba, tunakwenda kuyaangazia yale ya kimichezo na burudani. Wile, uko poa?
E bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko kwenye mwezi mtukufu kwa maana kwamba Ramadhani, na pia tuko kwenye Kwaresma. Sisi tumeanza kufunga muda mrefu. Allan Okello kaanza kufunga jana.
Nyinyi mmeanza
Kufunga muda mrefu sana mwezi mtukufu kwa maana kwamba Ramadhani na Kwaresma. Allan Okello yeye kaanza kufunga jana.
Bwana, jana mwendelezo wa ligi kuu Tanzania Bara NBC Premier League imeendelea. Tumeishuhudia Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Allan Okello Starboy anaandika bao lake la kwanza kwa upande wa Young Africans na pia anatengeneza msimamo mzuri kwa upande wa Young Africans na wako on the top of the league mwa ligi kuu Tanzania Bara. Mnasemaje wana Simba? Nyinyi bado hamjacheza.
Sisi bado hatujacheza, nadhani tunaanza kucheza kesho. Tunaanzia na CRDB, baada ya CRDB B19 tunacheza na B19 kwa maana kwamba kombe la CRDB.
B19.
Baada ya hapo tarehe 7 tunasafiri sasa mechi tatu kwenda kuzitafuta pointi 9 ugenini, mechi 9 ugenini, pointi 9 ugenini, kwa maana kwamba tunaweza kucheza mechi tatu. Kwa hiyo sisi nadhani tunaanza kucheza kesho. Jana mkubwa kaonesha ukubwa wake, mdogo pia kaendelea kuonesha udogo wake, kwa maana kwamba Yanga ameenda amecheza, ameenda kuwin alama tatu. Alama tatu ambazo pengine zilikuwa ni muhimu hasa kwa upande wao, lakini of course Yanga ni timu ambayo pengine unaweza ukaiangalia kiwanjani, ukiangalia hata mechi yao ilikuwa haivutii. Kwa hiyo timu yoyote ya ubingwa kuna wakati mwingine inakupa mechi mbovu, inakupa mechi nzuri, lakini kitu kinachotakiwa ni kwenda kuwini alama tatu. Kwa kuwini alama tatu Yanga of course tunampongeza kwa sababu ameenda kuchukua alama tatu nyumbani kwake. Sisi Yanga kila anacheza na Singida tunasema ni nyumbani, kwa sababu Yanga na Singida ni familia. Kwa hiyo wameenda kucheza kifamilia. Yanga amenufaika na pointi tatu.
Mbona mmekalili sana kwenye hili? Yanga na Singida Black Stars ni familia.
Nakupa mfano mmoja tu. Kabla ya kwenda kuzikabili hizi mechi, Singida walitoa taarifa kwa maana kwamba wamewafungia wachezaji wao wawili, Khalid Aucho na golikipa, kwa mambo ya kupanga matokeo na utovu wa nidhamu. Khalid Aucho katika wachezaji ambao hawana nidhamu mbovu ni Khalid Aucho, na ni muungwana ndani ya uwanja na hata nje ya uwanja. Kabla ya mechi ya Yanga, Singida hao hao ambao walisema Aucho wamempiga faini na kumstopisha mechi mpaka ligi inapoenda kutamatika, pengine angecheza mechi za mwishoni. Kabla ya kuikabili mechi ya Yanga wamesema wameipunguza ile adhabu kutoka mechi zote imebakia watampa mechi kadhaa. Sio, umeelewa eh? Kwa maana kwamba mechi ya Simba atakuwepo. Kwa hiyo Singida walimfungia Aucho kwa sababu aikose Yanga, ndio maana yake. Yani Singida walimfungia Khalid Aucho ili kusudi aikose mechi ya Yanga, ila ya Simba atakuwepo. Kwa hiyo ukiangalia hata upambanaji ambavyo umeona Singida walivyocheza jana, utakuja kuangalia mechi ya Simba ndio utagundua Simba wanacheza na Yanga. Yaani kwenye nchi hii sisi ni kama tunaonewa sana. Si unanielewa eh?
Simba mnaonewa sana.
Tunaonewa sana. Mechi ambayo utaenda kucheza na Singida unaweza ukashangaa hii ndio Singida ambayo imecheza na Yanga, itakuwa tofauti. Quality ambayo Simba alicheza na Dodoma Jiji sio ya kukosa alama tatu. Quality ambayo Simba na kiwango cha juu alichokionyesha kwa Yanga sio cha kukosa alama tatu. Lakini wanufaikaji wakubwa wa makosa mengine hata ya nje ya uwanja na waamuzi ni Yanga.
Kwa hiyo Simba ikipoteza alama mnufaika ni Yanga.
Kwa sasa hivi kwa namna ya msimamo of course, lakini Yanga mbona ananufaika sana na makosa ya waamuzi? Yaani mimi ndio issue yangu hiyo. Kabla ya Yanga kuifikia dabi amecheza mechi moja na Singida. No, Namungo. Namungo amenyimwa penalty. Imetokea baada ya dakika chache kutoka lile tukio la Namungo, Yanga wamenufaika kwa penalty, wameenda. Ni makosa ya mwamuzi, lakini nani wameshindwa mechi ya dabi, faida kwa Young Africans. Kwa hiyo katika zile alama tano ambazo yuko nazo Yanga pale, kunakuta kuna alama sita Yanga yuko nazo ni za utapeli.
Alama 6
Yuko nazo Yanga ni za utapeli. Yaani Yanga ni jambazi wa mpira.
Young Africans,
Ni jambazi wa mpira. Kasim Mpanga yale matokeo ndio amepanga yeye. Lakini kwa sababu ni alama tano hatuwezi kuyarudisha nyuma yale ya Guantanamo Bay ambayo tumedhulumiwa sisi. Tunachoangalia ni kufocus na mechi zetu ambazo ziko mbele yetu. Sasa hivi gap ni alama tano. Katika alama tano mimi namwombea Yanga apate draw mechi hizi.
Alama 5 ukiongeza na zile za jana zimeshafika 8.
Tumeshafika 8 nyuma ya mchezo. Tukifananisha michezo tutakuwa ni alama tano. Katika zile alama tano mimi Yanga namuombea apoteze alama hizi. Atakazobakia alama tatu zetu anazo za kwetu mwezi wa 5.
Yaani hizo alama 2 kwa sababu Young Africans akitoka huko anakuja kucheza dhidi ya Polisi Tanzania CRDB Federation Cup.
Sawa.
Akitoka hapo anarudi moja kwa moja anakwenda Mbeya Dhidi ya Tanzania Prison. Baada ya hapo dhidi ya Azam. Alama mbili mnaziona ziko wapi sasa?
Hiyo ya Azam, kama Azam wataamka vizuri, wataamka, alama iko hapo. Kama Yanga hajadondosha kafungwa. Kama Yanga hajadondosha kafungwa. Ila mimi kufungwa staki. Nataka pengine apate draw.
Ili wote.
Akapate draw Mbeya, apate draw tarehe 15 na Azam hapo. Ili kusudi gap libakie alama tatu. Hizo alama tatu nitunzeni naye. Ngoja na mimi nikusanye. Tutakapokuwa tunaenda kukaribia kutamatisha ligi ya mwezi wa tano nadhani. Tutakapokutana Simba na Yanga pale, Yanga na alama tatu zangu. Mimi natamani mechi hii iwe kama fainali. Mwenye kikosi bora na kikosi kizuri ndo anaenda kuchukua kombe.
Ah, wili.
Hapo ila
Yanga hii wanasema nyinyi mmecheza bila Pacome.
hapo waamuzi, tutaomba waamuzi hata kama watatoka hapa hapa tutaomba Azam. Azam bwana wana VAR bwana. Watufungie mechi moja hiyo ya dabi. Hiyo mechi hiyo tutaomba itumike. Waamuzi wachezeshe hawa wakina Mwinchuya, wakina Akasim Mpanga.
Wale wale wasibadilike.
Wale wale wasibadilishwe. Ila tunaomba Azam waweke VAR. Kwa hiyo mimi nachoomba msimu huu iwe hivyo. Alama tatu zetu anazo Yanga. Yanga of course wanacheza vizuri kwenye mechi zao kwa sababu wakati mwingine timu ya ubingwa unatakiwa uhakikishe hata kama umecheza vibaya umekusanya nini alama tatu. Mechi ya Namungo Yanga kacheza vibaya, mechi ya jana kacheza vibaya, lakini amechukua alama tatu. Kwa hiyo yuko pale point 32, magoli 21. Kwa hiyo safu nzima ya ushambuliaji wakina Prince Dube wako vizuri. Kwa GGR pia golikipa wao wameruhusu magoli mawili Yanga katika timu 15. Safu nzima ya ulinzi bora ni kwa Yanga. Lile goli liloingia Zanzibar ile tulihesabii magoli mawili peke yake ameruhusu. Kwa hiyo inaonyesha Yanga ni safu nzuri ya ushambuliaji na safu nzuri ya kwenda kujilinda. Lakini kama hajacheza na Simba, Yanga utamuona bora kila maeneo.
Bwana B19 wanatamba kweli kweli, mnaenda kucheza nao kesho hapo. Lakini pia jana nimeangalia mazoezi ya Simba, wanaonekana kama wamedhamiria hivi.
Kwa sababu unajua sisi tumetoka kule, tumetoka kukosa matokeo. Tumetoka kukosa matokeo. Kwa hiyo mechi hiyo hapo ni mechi ambayo sisi tunasema ni kama mechi ya mazoezi, kwa sababu of course mechi ya dabi tulikuwa Simba ni wanufaikaji, lakini tunachohitaji ni kwamba kocha ataitumia mechi hiyo kama mazoezi wale washambuliaji. Unajua sio siri Simba kiwanjani imetimia, lakini sehemu ambayo pengine Simba ina mapungufu, eneo la mwisho la ushambuliaji wanakosa ukatili. Wanakosa ukatili kwenye eneo la mwisho, kwa maana kwamba wale watu wanaofunga wanakosa ukatili. Kwa hiyo mechi ya B sisi tunaitumia kama mechi ya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kumkabili Singida. Kwa hiyo nadhani kocha ataenda kuangalia zile sehemu ambazo zinavuja hasa kwenye eneo zima la ushambuliaji kule mbele, ili kusudi tutaenda mechi tufunge magoli mengi, ili kusudi iwe ni maandalizi ya kwenda kumkabili Yanga B.
Bwana, baada ya mchezo wa jana Hussein Masanza amezungumza na kusema ya kwamba wameangusha alama tatu, ila wanajua alama tatu wanakwenda kuzifidia wapi, na kituo kinachofuata katika ligi kuu Tanzania bara ni dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa upande wa Singida Black Stars, wanasema tatu walizozipoteza jana dhidi ya Young Africans, wao wanajua mahali pa kuzipata alama hizo tatu.
Ndio maana tunasema ndugu akigombana inatakiwa ushike jembe ukalime. Kwa moja kwa moja ameonyesha mechi hii kupoteza ilikuwa ni sahihi. Umenielewa eh?
Wewe ndio umesema.
Ehe, yeye ameonyesha kwamba mechi hii kupoteza ni sahihi, ila ile tutakuja kukomaa. Ndio tafsiri ya Masanza ya Simba, tutakuja kukomaa. Kwa hiyo kwa Simba ameona alama tatu anaweza kazichukua rahisi, ila kwa Yanga alama tatu imekuwa ni ngumu kwenda kuchukua. Na sisi tunajua watu wote ambao wana vina saba na saba na Yanga ndio mechi ambayo tunajua lazima tukapambane. Pengine mechi ile sisi tutaenda tutajipanga kuliko hata ambavyo tulijipanga kwenye dabi. Mechi ya Singida tunavyoiendea ni kuliko hata tulivyojipanga kwenye dabi. Ndio maana tunacheza huu mchezo wa B19, tunaenda kufunga magoli mengi, kuwaongezea pia confidence wale watu ambao washambuliaji wa mbele wakiwepo wakina Elie Mpanzu, wawe wana meno ya kwenda kulishambulia lango la B19. Baada ya hapo tunaenda kwa Singida kwenda kuchukua alama tatu. Tunajua alama tatu za Singida zitakuwa ni ngumu kutokana na namna ambavyo watakuja kwenye mechi ile. Usitegemee performance ambayo wameipata Singida kwa Yanga ndio wataenda kuipata Simba. Simba mechi yake itakuwa ni ngumu sana, lakini sisi tunatakiwa tupambane zile alama tisa za ugenini huko zote twende tukazikamata. Najua tukitoka hapo tuna mechi na Fountain Gate, kutoka hawa TRA. Tukitoka TRA tunaenda kumaliza mechi ya Pamba. Natakiwa tuzikamate pointi 9 za ugenini. Ni mechi ngumu sana kwa sababu mechi tatu unaenda kucheza ugenini. Mechi tatu ugenini alafu zinafuatana fuatana. Kwa hiyo inatakiwa sisi tukamate tu alama 9 hizo za ugenini. Tunajua kucheza na Singida ni ngumu sana kwa Simba kuliko Singida kucheza na Yanga.
Miongoni mwa sehemu ngumu sana kwa upande wa Simba Sports Club ni kupata matokeo ukanda wa Ziwa. Mnatoka dhidi ya Singida Black Stars, mtasafiri tena kuwafuata Pamba, lakini pia vile vile mtaendelea kusalia pale pale. Hamuoni kama kuna ugumu wa kuzikusanya alama 9 dhidi ya timu kutokea kanda ya Ziwa?
Ilikuwa of course ni ngumu kukusanya, lakini wakati ule hatuna huyu kocha, hatuna wakina Anicet Oura, hatuna wakina Liba Sigwe. Lakini sasa hivi kila kiwanja ambacho Simba itakuwa inacheza utakuwa unaona kama tunashinda matokeo pengine kwa kawaida, lakini ni ongezeko la wachezaji, hasa wachezaji watano wa dirisha dogo na quality zao. Msimu huu of course hasa kwenye dirisha dogo, yule aliyosajili wachezaji hawa, yule ana kadi na ni mwanachama wa Simba Sport Club. Alikuwa hela nyingi zile ambazo zilikuwa zinavuja hakutaka kuweka mfukoni, hakusajili kwa ajili ya tumbo, yeye alisajili ili kusudi tukaijenge Simba Sport Club. Kwa hiyo kinachoamua matokeo pia ni quality ya wachezaji. Wachezaji wenye quality tuko nao kwenda kuamua matokeo kila kiwanja. Kwa Simba ile kaka, hata juu ya bahari pale unaweka magoli. Unaweka goli huku, unaweka goli huku, Simba inaenda kupata matokeo.
Ha?
Kwa Simba ile pale hata juu ya bahari kaka unaenda kupata matokeo. Hata ukituleta tucheze hapa kaburi moja kwenye uwanja kama huu wa kokoto na mawe, tunaenda kwenda kuwini. Issue kubwa sio viwanja vya kanda ya Ziwa, issue kubwa ni wachezaji wenye quality wa kuamua matokeo hata wakati timu ina matokeo magumu. Tunao hao wachezaji wa kuiamua mechi. Anicet Oura yule sasa hivi ni kama key ya timu. Kuna wakati timu inaweza ikawa chini, yeye akaamua kama yeye moja kwa moja kwenda kuibeba timu. Ndio wachezaji ambao tulikuwa tunataka wenye quality kama hizo kwenda kutuvusha Simba Sport Club.
Shukrani sana ndugu.
Asante sana.